Kuhusu ufutaji wa leseni, Mheshimiwa Naibu Spika, leseni ni kama vile hati ya umiliki wa ardhi. Mtu akipewa ina masharti yake, umepewa masharti ya kuendeleza eneo. Nikikupa leseni, usipofuata masharti ya leseni, na leseni ambazo nimeanza kuzifuta hapa Mheshimiwa Naibu Spika ni leseni za utafiti, leseni kubwa za utafiti ambazo watu wanapewa kufanya utafiti, hawafanyi utafiti. Wanamiliki maeneo makubwa, watu wetu wanakosa maeneo ya kufanyia kazi. Na katika maeneo hayo wakiingia wachimbaji wadogo wakianza kuchimba katika maeneo ambayo mwenye leseni anatakiwa kuilinda, anakimbilia kwa mkuu wa wilaya kuomba askari kwenda kuwatoa wachimbaji wadogo, kuwachonganisha serikali na watu wake. Kwa tukasema mtu yoyote ambaye hakidhi masharti ya leseni kwa mujibu wa kifungu cha 63 cha sheria ya madini kifungu kidogo cha pili kinanipa nafasi ya kumpa default notice na kumtaka arekebishe makosa yake. Asiporekebisha, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafuta leseni. Na hapa naomba ieleweke, nimesikiza hoja ya Mheshimiwa Kunambi, sijaelewa ni katika mazingira gani mtendaji wa tume anapaswa aondoke kwa sababu aliyepewa leseni hajatimiza masharti ya leseni. Ni katika mazingira gani? Kwa sababu mimi nakupa leseni ufanye utafiti, haufanyi, nafuta, afu namtoa Samamba. Haiwezekani. Mheshimiwa Kunambi, mkoa wa Lindi, mkoa wote wa Lindi una leseni za utafiti 102. Lindi yote imening'inia, watu hawazifanyii kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaendelea kufuta na nitafuta na nitafuta sana leseni mpaka tukae sawa sawa. Mpaka tukae sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maombi na leseni tulizozifuta katika mwezi wa 3 tarehe 22, watu 54, no, watu 34 wameingiza maombi ya kushikilia maeneo ya ekari 4,315,000 sawa sawa na mikoa ya Dar es Salaam 12. Alafu wachimbaji wadogo wanalia hawana maeneo. Mheshimiwa Naibu Spika, watu 54 wameshikilia maeneo yenye ukubwa wa ekari milioni 13 sawa na mikoa ya Kilimanjaro 4. Yaani hawa nawaacha hao jamani. Najua wabunge wao mnanionaga mimi mpole sana kwa sababu tu ya sura yangu ya kipaimara. Lakini nataka niwaambie, yani katika hili la maslahi ya umma nitakuwa mkali sana sana mpaka tukae sawa sawa. MBT na Vision 2030. Hoja ya MBT. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Madini imekuja na hoja ya Mining for a Brighter Tomorrow, ambayo lengo lake ni kuwasaidia wakina mama na vijana ili waweze kukuza sekta hii ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, illustration ya MBT ni ndogo sana. Ukienda Mkuranga, kuna mama pale anazalisha kifusi cha mchanga na kokoto, lakini hana uwezo wa kupeleka Dar es Salaam kuuza kwa mlaji wa mwisho. Anakuja mwenye usafiri, ananunua kifusi kwa shilingi 20,000, anakwenda kuuza Dar es Salaam kwa 320,000. Yule mama amekosa namna tu ya kutoa kifusi Mkuranga kukipeleka Dar es Salaam kwa mlaji wa mwisho. MBT inakwenda kujibu maswali hayo magumu kwa kina mama na vijana wa Tanzania. Tunakwenda kusaidia upatikanaji wa maeneo, vifaa, mitambo na magari. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mitambo 10 ambayo Mheshimiwa Rais ametunulia ya uchorongaji, miwili tuna dedicate kwa ajili ya vijana na wakina mama. Hiyo ni specific kwa ajili yao. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ya Mheshimiwa Kapufi alizungumza kuhusu concentration kubwa sana imekuwa kwenye dhahabu, tunasahau na madini mengine. Ipo wapi teknolojia ya uchenjuaji? Mheshimiwa Kapufi, nakubaliana na wewe. Geological setup ya kule kwako ni ngumu sana kwenye uchenjuaji.
Na hali hii inapelekea tuwe tuna teknolojia kubwa ya kuweza kutusaidia. Serikali imefanya nini? Imefanya ifuatayo. Katika eneo la Buzwagi Special Economic Zone ambayo tumetenga ekari 1333. Mle ndani mwezi uliopita nimetoa leseni kwa kampuni ya Tembo Nickel Refining Company Limited ambao wanakwenda kuwekeza kiwanda cha usafishaji wa madini cha dola milioni 500, yani Multimetals Processing Facility, ambayo itatumia teknolojia ya hydrometallurgy ambayo inatutoa tuna skip eneo la uyeyushaji smelting. Itakuwa teknolojia ya kisasa ya kuweza kubaini baadhi ya madini ambayo huwezi kuyaona katika macho ya kawaida katika teknolojia ambayo tunayo hivi sasa. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tumeifanya. Hatua ya pili, nimekutana na wadau wiki iliyopita Dodoma Hoteli hapa Dodoma. Nimewacaptivate kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania, na tunayo tayari sasa hivi kampuni tatu za kuja kufunga mitambo ya uchenjuaji madini metali ili kuondokana na changamoto ambayo unakutana nayo Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo nikuondoe hofu, mipango ya serikali iko sawa sawa na tutalifanya hilo jambo. Waheshimiwa wabunge, mmezungumza kuhusu free credit interest. Ni kweli kifungu cha 10 cha sheria ya madini kimeweka sharti la lazima la state participation, nchi kuweza kunufaika. Waheshimiwa wabunge, ni kweli kama wabunge walivyosema, tunaendelea na majadiliano, yamechukua muda mrefu, lakini nataka nitoe commitment kwenu. Tulikuwa tuna SPGNT, hivi sasa tuna GNT ambayo iko chini ya mamlaka ya waziri, iko kwangu. Nimeshawapa maelekezo na kikao cha kwanza kinaanza tarehe 6 mwezi wa 5 cha mazungumzo, na nimemwambia wayaharakishe, tuyaharakishe mazungumzo haya, nchi ianze kunufaika. Waheshimiwa wabunge, katika hili naomba mnipokee. Tumeshalichukua na timu iko tayari, imeshaundwa, nishaunda timu, kazi inaendelea. Ndani ya muda mfupi tutaanza kuyaona matokeo. Lakini niwape habari njema tu katika eneo hili. Katika mradi wa Nyanzaga Sengerema kwa Mheshimiwa Tabasamu, ambako uko chini ya Sota Mining Company Limited, serikali tukiwa tuna ubia wa asilimia 16, lakini vile vile kampuni ya Okop wana asilimia 84. Baada ya kupatikanika mwekezaji mwingine ambaye ni kampuni ya Perseus kutoka Australia, moja ya sharti tuliompa alipokuja kununua hisa za Okop, tulimwambia free credit interest yetu isiwe asilimia 16, iwe asilimia 20. Mwekezaji ameridhia na nchi itaanza kupokea asilimia 20 katika eneo hili. Waheshimiwa wabunge, eneo lingine ambalo limesemewa sana hapa ni sehemu ya refinery. Mheshimiwa Kanyasu kasema, na kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kupongeza sana wawekezaji wazawa, hasa mama yangu Mama Sara Masasi wa GGR, lakini na Stamico na tulioingia nao ubia pale pamoja. Tunaendelea na mazungumzo katika kamati ambayo nimeiunda. Kama Kanyasu alivyosema, sheria yetu kifungu cha 59, sheria yetu kifungu cha 59 kinatoa mamlaka kwa waziri kushauriana na wamiliki wa haki madini juu ya kiwango kitakachotengwa kwa ajili ya masuala mazima ya smelting na refinery. Tumepitia kile kifungu ili kuweza kusaidia upatikanaji wa dhahabu kwenda kwenye refinery hizi. Tumeona tunahitaji kukaa ndani ya serikali na hasa katika kukiboresha kifungu kile ili kikidhi matakwa ya matarajio yaliyowekwa, kwa maana ya spirit ya kile kifungu ilikuwa ni kuhakikisha sehemu ya dhahabu ya madini mengine yoyote inabaki hapa nchini kwa ajili ya kuweza kufanyiwa refinery au kufanyiwa namna yoyote ya kuongeza thamani. Sasa tumeona kuna baadhi ya maeneo kuna mapungufu. Tumeangalia ile sehemu ambayo inatoa mwanya wa tafsiri tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeitana kwa haraka sana chini ya uangalizi, chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri wa Sera, Bunge na Uratibu, na tutaifanya kazi hiyo kwa uharaka sana ili tuweze kuaccommodate jambo hilo, tuliaddress na mwisho wa siku tuwasaidie hao wawekezaji wazao. Tunaunga mkono sana wakina Mama Masasi na wengine kwa kazi ya refinery. Serikali itahakikisha kwamba tunasimamia kwa dhati jambo hili litokee na mwisho wa siku mitaji yao isiuliwe. Kwa hiyo nataka niondoe hofu waheshimiwa Wabunge katika eneo hilo. Kwenye local content, Mheshimiwa Profesa Mmanya akasema vizuri, mmewaandaa wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Mmanya, nilikutana na watu wa huduma wote Mwanza tarehe 27 mwezi wa 12 na nikaambia waanzishe kwanza chama cha watu wa huduma katika maeneo ya migodi kwa maana ya local content, lakini nikamuita na Rafael Maganga mtu wa TPSF, nikamwambia lazima tuiandae sekta binafsi yenye nguvu ya kupokea haya mabadiliko makubwa ambayo tunayafanya. Ninavyozungumza hivi na wewe leo hapa bungeni ni kwamba tayari chama hicho kimeundwa na wenyewe wahusika wako hapa, kinaitwa TAMISA. Tutaanza sasa utaratibu ambao niliutolea maelekezo. Cha kwanza nimeelekeza tume ya madini kuhakikisha wanaletea procurement plan ya migodi yote nchini ili zile bidhaa ambazo wanaziagiza sana kwa wingi tuone namna zianze kuzalishwa hapa nchini, tulinde ajira za Watanzania. Kwa hiyo Profesa, katika hoja yako hiyo tunaendelea kuwajengea uwezo na tuko tunafanya pamoja na TPSF. Lakini pia ilizungumzwa hoja ya kuhusu Mirerani, masuala ya mitobozano, waheshimiwa wabunge walisema hapa. Nimeanza kuchukua hatua. Jana nimewaita ofisini Onesimo Mbise wa Franoni na Saninu Laiza, bilionea Laiza. Tumekaa nao, tumejadili hatua ya kwanza ya utatuzi wa mgogoro. Mimi na dhamira yetu wizarani ni kuona ya kwamba mining activities zinafanyika. Kwa lengo letu sio kuwarudisha watu nyuma. Kwa hiyo tumeanza hatua ya kwanza, jana tumepaka kikao, tutaendelea na hatua ya pili ya kutatua mgogoro huo ili mwisho wa siku Mererani irudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo nikuondoe hofu pia. Kuna hoja hapa imesemwa ya kuhusiana na Buhemba na kwamba kwa nini Stamico amepewa default.
Mheshimiwa Waziri, omba pesa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ili wizara iweze kutekeleza majukumu yake na malengo yaliyopangwa ikiwemo ukusanyaji wa maduhuli ya shilingi trilioni 1 bilioni 164 laki 8 na 50 elfu na 27, naomba bunge lako tukufu liridhie na kupitia makadirio ya shilingi bilioni 231 milioni bilioni 231 milioni 983 laki 6 na 14 elfu kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 140 milioni 661 na laki 2 sawa na asilimia 60 ya bajeti yote ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na shilingi bilioni 91 milioni 322 laki 4 na 14 elfu sawa na asilimia 39 ya bajeti yote ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 24 milioni 872 laki 875 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi, na shilingi bilioni 66 laki 4 na 49,539 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo ya wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kamati yako sasa ijielekeze katika kitabu cha pili, matumizi ya kawaida, fungu 100, Wizara ya Madini, ukurasa 565, kwenye vishikwambi ni ukurasa 654. Kifungu 1001, shilingi bilioni 6 Milioni 505,985,167.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 shilingi bilioni 1,655,015,861.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1000.
Waheshimiwa, tunaingia kwa mamlaka ya kitu, tunaingia kwenye guillotine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu 100 Wizara ya Madini shilingi bilioni 91,322,414,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kamati yako ijielekeze kwenye kitabu cha 4 miradi ya maendeleo. Fungu 100 Wizara ya Madini ukurasa 469 kwenye vishikwambi ukurasa 565 shilingi 140 bilioni milioni 661 na laki mbili.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya matumizi imekamilisha shughuli yake.
Bunge linarejea. Mheshimiwa, tukae. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kanuni ndogo ya 3A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako likikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi yake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato matumizi ya Wizara ya Madini kwa mwaka fedha 2024/2025. Wanaafrika waseme ndio na Wasiafrika waseme sio. Wote wameafiki. Na Mheshimiwa Waziri, hongera sana wewe na naibu wako na timu yako, katibu mkuu, makamishna, tume. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Doto, naibu waziri mkuu, kwa kukulea vizuri. Amekuachia Wizara Madini pamoja na madini yake. Kwa namna ulivyojieleza umeonesha sasa umekomaa kwenye wizara hii. Tatizo lako moja tu, huko huko nasitisha shughuli za bunge mpaka siku ya Alhamisi saa 3 asubuhi.